Nimefurahi kusikia Baba Askofu kwamba matamanio yako sasa ni kuongeza na kuwa na chuo kikuu cha kitaaluma. Tunaomba ndoto hiyo ipate baraka na kibali cha Mungu. Tunahitaji kuwa na taasisi nyingi za elimu ya juu ili kuweza kuwapika vijana wa Tanzania kwa ajili ya mafunzo ya kiroho na mafunzo ya kimwili, kwa maana ya kuelewa ulimwengu unavyokwenda, lakini kuendelea kuhimiza maadili ambayo yanatokana na mafundisho ya kiroho. Na tunaamini vyuo vyetu vikuu na taasisi zetu za elimu ya juu zikiambatanishwa na mafunzo ya imani ya kidini zitakwenda kuzalisha vijana wazalendo wenye maadili mema katika taifa letu. Kwa hiyo kama serikali tunawatakia kila la heri. Jambo jingine ambalo ningependa kuwaomba, kwanza kuwapongeza, ni hili la kutoa mafunzo bure kwa vijana na hasa wale wenye uhitaji. Hongereni sana. Nimekuuliza Baba Askofu hapo mara tatu tatu, wanalipa ada? Umeniambia hapana. Nikarudi tena mara pili, Baba Askofu, wanalipa ada? Ukajibu hapana. Nikasema ama amesahau. Nikarudi mara ya tatu, wanalipa ada? Ukasema hapana. Sasa nikasema ngoja niwatizame na wenyewe, nikaona kipengele cha ada kiliposemwa, ni kweli wanapiga makofi na kushangilia, hawalipi, wanasomeshwa na kanisa. Na makofi haya mengi yanaashiria ukweli wa jambo hili. Ninakushukuru na ninakupongeza sana Baba Askofu na mkuu wa chuo, na nikuombe jambo hili mliendeleze. Wakati mwingine tunaweza kufikiri tunawasomesha vijana kwenda kueneza dini, lakini hapana. Hawa vijana wanakuwa na faida fungamanishi, kwa sababu wao wenyewe tu wakitoka hapa watakuwa wamebadilika kwa kiasi kikubwa kuwa raia wema wa Tanzania. Lakini na huko watakako kwenda, wanakwenda kufundisha maadili waliofundishwa hapa. Kwa hiyo wanaenda kuambukiza uzalendo kwa vijana wenzao, na hivyo basi taifa hili litaendelea kuwa na vijana wengi wazalendo walioko tayari kulitumikia taifa.
Bwana ametusaidia zaidi ya miaka 40 sasa tunakwenda katika kufanya huduma hii. Kwa nini tunafanya huduma hii, Mheshimiwa Waziri? Kwamba mimi napenda sana kumsikiliza Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye hahutubii watu kama hotuba, yeye anazungumza kama akifundisha watoto jinsi ya maadili na jinsi ambavyo tunaweza kulinda utamaduni wetu. Pia tunashukuru sana kama kanisa letu, kama utakumbuka Mheshimiwa Waziri, ni kwamba leo kule Dar es Salaam kuna matembezi ambayo yanaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na pia hasa na sisi kanisa letu linawakilishwa na Katibu Mkuu wa Maridhiano na Amani Tanzania, Katibu Mkuu. Kwa hiyo ndugu yetu Israeli Maasa huyo ndiye ametuwakilisha huko akiunga mkono kazi nzuri ambayo mama anafanya, rais wetu. Bwana asifiwe sana. Shukuru sana serikali kwa kutuunga mkono na pia kuona kwamba kazi tunayofanya ni ile serikali inafanya, kwa hiyo wanatuunga mkono. Lakini labda ni kuelezee changamoto katika hospitali zetu, hasa hapa zahanati zetu, ni swala la ambulance, magari ya kuchukua wagonjwa wakati wanapozidiwa. Kwa hiyo hapa katika zahanati yetu hilo ni hitaji mojawapo kubwa sana. Wakati wakina mama wamekuja, wakati wagonjwa wamekuja wamezidiwa, na mama anataka kujifungua, basi inakuwa shida sana kusafirisha katika magari ya kawaida.
Mheshimiwa Waziri, Changamoto kubwa hapa bado ni barabara kwa kiwango cha lami. Hii itawanufaisha wananchi wa Sakila, Kikatiti, ambapo kuna wafanyabiashara mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo mara nyingi tunakabiliwa na mapungufu ya chakula hasa kutokana na hali ya ukame, na sio kila kitu hasa tumepata kutoka kwa wafadhili.
Kwa majina naitwa Pendo Saleh, nimetokea Tabora, ni mhitimu wa chuo hiki, nimehitimu siku ya leo, nimepata mafundisho mazuri kutoka kwa walimu waliokuwa wanatufundisha na kila sababu ya kusema Mungu asante. Nitaenda kueneza Injili niliyoipata, nitaenda kuokoa watu na kuhubiri mahubiri mbalimbali, na Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Josephat John Mtabuzi, ni muhitimu wa mahafali ya 2023 katika chuo cha Sakila. Nimejifunza mambo mengi katika chuo hiki yakiwemo kufundishwa aina ya kuishi na jamii kule tutakapokuwa tunaelekea, na hayo yote nimeyazingatia katika kuyashika, na nitakapotoka hapa nitakwenda kuielimisha jamii mahala nitakapokuwa nimekwenda kwa minajili ya kuifuata misingi ya kidini na kijamii pia. Na nashukuru kwa walimu wangu walionifundisha na waliotufunza katika maadili mema kwa ajili ya kwenda kuelimisha umma kwa ajili ya msingi uliopo katika chuo hiki. Na chuo kimetufunza vizuri na nitakwenda kuwahamasa wengine kwa minajili ya kufika hapa chuoni kwa ajili ya mafunzo zaidi.